Mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Mimi niko na Mikoi Kisugu, tunakwenda kuyazungumza yale yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Ndugu yangu Mikoi, uko poa?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko na afya njema.
Ndio.
Kikubwa ni kusema tu alhamdulillah rabbil alamin.
Ramadhan Karim show.
Karim shehe, Karim, Karim.
Eh bwana Mikoi, tuanzie hapa bwana. Michuano ya CRDB Federation Cup imeendelea weekend hii hapa na nimeshuhudia mnyama Simba akifanya ule ubaya ubwela wa magoli matatu. Tuanzie hapa. Hii ni ishara nzuri kwa upande wao Simba Sports Club kwa ajili ya kujihakikishia mazingira mengine mazuri kwenye tournament za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia vile vile mchezo ambao unaofuata wa watani zetu ambao ndio kituo kinachojili baada ya mnyama Simba kutoka Dodoma.
Ya kwanza niwapongeze sana wadhamini wa haya mashindano kwa maana CRDB. Kiukweli wamefanya kazi kubwa na wamefanya kazi nzuri. Kuna namna ambavyo uwekezaji wao katika haya mashindano umeleta hamasa kubwa. Mashindano yamekuwa mazuri, yamekuwa na kuvutia, lakini kipekee kitu ambacho surprise yamekuwa na upinzani mkubwa, hata zile timu ambazo nilipoziona kwamba zimekuwa ndogo. Jana umeona kuna mechi ambayo umecheza Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Cosmopolitan. Umeona namna ambavyo Cosmo ni timu ambayo imekuwa na ushindani mkubwa. Lakini juzi Simba tumecheza na wale Green vijana kutoka Bukoba, umeona pia umekuwa na ushindani mkubwa. Leo hii unapokwenda kuzungumzia mashindano ya FA yamemleta msisimko mkubwa. Yamekuja kuonyesha namna gani Tanzania tuna vipaji na tuna timu ambazo zina ushindani mkubwa. Leo hii ukienda kuzungumzia Cosmopolitan ni timu kubwa kwa jina, lakini si timu kubwa katika uasilia kwa sasa, kwa sababu historia ya Cosmopolitan ndio timu ya pili kuchukua ubingwa toka ligi kuu ianzishwe kwa maana ya Tanzania bara.
1965
Ukiachia Simba 65, 66 basi 66, 67 unakuja kuitaja Cosmopolitan. Lakini Cosmopolitan ile sio Cosmopolitan ya sasa. Lakini hii ya sasa japokuwa haina uwekezaji mkubwa, lakini mimi naamini imekuja kuonyesha ushindani mkubwa kwenye pitch. Kwa hiyo niwapongeze sana wadhamini wa mashindano CRDB, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Kikubwa tuwaombee na tuwape ushirikiano ili kuona namna ambavyo wanafanya uwekezaji mkubwa sehemu nyingine muhimu. Lakini katika kuwekeza kwenye mashindano haya ya FA, mimi naamini kwamba timu zimekuwa na upinzani mkubwa, ni kuzipongeza.
Baada ya hapa mnyama, kituo kinachofuata ni Dodoma. Kabla ya Dodoma Jiji anaanza kucheza dhidi ya Tanzania Prison, kisha Dodoma pale pale wanamalizia na Dodoma Jiji. Baada ya hapo watavuka maji kuelekea kucheza mchezo wao wa dabi dhidi ya Young Africans. Tutarajie zile hasira za michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kutolewa kwa mnyama Simba, ndiyo hasira ile ile inakuja kwa tuseme hasira hiyo inakuja kuwadhibei watu wengine ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwanza naamini mwandishi, kaa ukijua kwamba Simba hatuchezi mpira kwa hasira. Simba tunapoingia kwenye mashindano kwa ukubwa wetu, dhamira ya kwanza kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Lakini kabla ya kufanya vizuri, nia kubwa kuiona timu inakwenda kuchukua ubingwa. Target ya Simba mwaka huu ilikuwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tayari kule tumeshafeli. Leo imebaki FA na imebaki NBC. Kwa hiyo kubwa kama Simba kuhakikisha tunafanya vizuri kila mechi, mwisho wa siku kwenda kuwa mabingwa wa FA na C na NBC. Kwa hiyo kubwa kila mechi tunaamini kwenda kupambana, kwenda kupata matokeo mazuri. Naamini kama ulivyosema tarehe 22 tutakwenda kucheza na Tanzania Prison, na tarehe inayofuata nafikiri 24, 25 tutakwenda kucheza, 23 tutakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Zote ni timu ngumu, zote ni timu nzuri na zote tunaziheshimu, lakini hatuziogopi.
Mnaziheshimu?
Lakini hatuogopi. Moja heshima, kwa sababu taratibu na kanuni ambazo Simba tunazo ndio ambazo wao wanazo kwenye ligi ya NBC. Na tunaziheshimu kwa namna ambavyo performance yake tunavyoziona. Lakini tunakwenda na nia mazumuni kuhakikisha tunachukua pointi 6 Dodoma ili kuwekea mazingira mazuri kuelekea kwenye ubingwa wa ligi ya NBC. Maana yake mazingira mazuri kwenye ligi ni kupata matokeo kila mchezo. Leo hii kuna watu wanaamini wao wanasema tunakwenda kulipa visasi, tunawataka waje. Sisi tunapanda ngazi moja, tunakwenda nyingine. Tunatoka moja, tunakwenda nyingine. Mwisho wa siku tunaamini kila timu ambayo inashiriki kwenye ligi ya NBC tutakwenda kukutana nayo.
Kwa hiyo muogope.
Hakuna timu ambayo sisi tunaiogopa kwenye ligi ya NBC.
Isipokuwa kuna timu zote ambazo kwenye ligi ya NBC tunaziheshimu kama timu nyingine.
Mikoi, tuzungumzie hapo kwa kidogo tu, lakini ukiangalia Simba umezungumzia kwenye michuano ya kimataifa hamkufanya vizuri, lakini katika ardhi ya Tanzania wawakilishi walikuwa timu nne. Timu nyinginezo zikashindwa kufika kwenye kule hatua ambazo zilikuwa zinahitaji kwenda, nikiwa na maana hatua ya robo fainali. Wengi wakazua mjadala na wengine wakasema ya kwamba wana haki ya kusema ya kwamba Simba ndio timu kubwa kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu wanapokwenda Simba timu zingine huwa zinafanya nini? Zinafuata. Dhahiri nikiikumbuka kwenye data yangu, Young Africans kwenda robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, Simba alifuzu kwenda kucheza mchezo wa robo finali. Simba amefeli kwenda kwenye robo finali, kuna baadhi ya timu zingine zimefeli. Ni dhahiri Simba ni timu kubwa Mikoi.
Ni kweli hili wala halina ubishi. Unapokwenda kuzungumzia Simba unakwenda kuzungumzia klabu kubwa katika bara la Afrika. Hata Waafrika wenyewe wanajua baadhi yao kwa ukubwa wa klabu ya Simba. Lakini niseme jambo moja tu. Timu nne zimekwenda kushiriki katika mashindano na leo la shirikisho la soka barani Afrika. Mbili zimekwenda shirikisho, mbili zimekwenda Champion League.
Na zikafanikiwa kuingia hatua.
Na hizi zote timu nne zimefanikiwa kufika katika hatua ya makundi. Sio? Ukija katika uhalisia, zote nne hazikufanya vizuri kutoka hatua ya makundi kwenda robo finali. Lakini cha kwanza katika timu ambayo tunastahili kuipa pongezi, Azam Football Club. Tuwapongeze Azam. Japokuwa ni timu ambayo ni ndogo, lakini ndio timu ambayo ilifanya uwekezaji mkubwa kwenye football. Matunda ya uwekezaji yameonekana. Azam ndio timu pekee katika mashindano ya CAF mwaka huu kutoka Tanzania au Afrika Mashariki na Kati ndiyo iliyokusanya pointi nyingi kuliko timu nyingine yoyote. Hapa Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lazima tuwapongeze Azam Football Club kwa kazi kubwa na kazi nzuri waliofanya. Azam wamefanya vitu vitatu kwenye timu yao mwaka huu. Ukiachia kwa management ambayo iliyokuwa bora, lakini Azam ndio timu pekee ambayo lazima nikiri, ukiachia Simba timu yangu, Azam ndio timu ya pili ambayo imefanya kwenda kufanya usajili uliokuwa mzuri. Ukiachia timu yangu Simba, lakini timu ya pili iliyoleta technical bench iliyokuwa bora hivi sasa kwenye bara la Afrika, unazungumzia Azam Football Club. Na mabadiliko kwenye technical bench waliofanya kumleta mwalimu mkubwa katika bara la Afrika Ibenge, imekwenda kuwalipa Azam Football. Lazima niseme, nikikaa huwa napata mashaka namna ambavyo ninavyoiangalia Azam. Naamini siku hadi siku Azam anakuwa mshindani mkubwa na mshindani wa kweli kwenye ligi ya NBC. Leo nenda kaangalie performance ya Azam katika mashindano ya CAF.
Ndio.
Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia mashindano ya kimataifa mwaka huu, japokuwa timu zetu hazijafanya vizuri, lakini tuna haki ya msingi ya kuupongeza Azam kwa namna ambavyo performance na hatua ambayo wafanyaje waliofikia. Tuwapongeze wakurugenzi wa Azam. Mzee wangu baba yangu Abubakar wanafanya kazi kubwa, Popat anafanya kazi kubwa, Yusuf anafanya kazi kubwa. Mimi naamini wakiendelea kushika kamba hii ambayo walioishika, Azam ana miaka miwili anakwenda kufanya vitu vikubwa sana kwenye ligi ya shirikisho barani Afrika.
Azam
Anaenda kufanya makubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa.
hilo unaliona pasina shaka.
Yes. Na mimi nawaombea baada ya sisi Simba basi awe Azam Football Club.
Ila majirani zenu walioga lakini mjini hawakwenda.
Na watu waweza kwenda kwa timu ile takriban miaka 10 ijayo ndio napangia wanaweza kwenda robo finali. Ni kweli. Huwezi kwenda robo finali kwa aina ya makocha ambao Dar es Salaam Young Africans wanao. Huwezi kwenda robo finali kwa aina baadhi ya wachezaji Yanga wanao. Hivi leo turudi kwenye ukweli. Yanga wamemwacha Clatous Chota Chama. Yanga wamemwacha Hariri Aucho. Nani ambaye amefanya usajili unaweza kulinganisha na wachezaji wawili ambao walioacha?
Mleta Damaro lakini Mikoi.
Kabla ya Damaro walileta wachezaji 6 wapya. Usajili wa jana, mwaka jana wa Yanga, katika wachezaji 7 waliowaleta, wachezaji wawili tu wamebaki kwenye timu yao ndani ya miezi 4.
Kweli.
Wawili.
Mwingine alicheza mpaka Chelsea na kiongozi.
Hayupo.
Leo hii unapoenda kumzungumzia Dumbia hayupo. Unaenda kumzungumzia Conte hayupo. Unakwenda kumzungumzia Ikuwa hayupo. Na hiyo watu ambao tunawataja ndio wachezaji ambao waliosajiliwa kwenye dirisha kubwa. Kutoka dirisha kubwa mpaka unakuja dirisha dogo una miezi 4 mpaka miezi 5. Kama timu unakwenda kufanya registration zaidi ya wachezaji 6 unategemea kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa.
Na striker alikuja hapa akasema ni hatari Andre Boyer.
Ameondoka usiku alafu hata kwenye peji yao kumwaga. Kwa hiyo shida wanayo, lakini shida hawataki kusema kwa sababu moja katika watu ambao hawako huru kuzungumza na kutoa maoni kwenye timu yao mashabiki wa Dar es Salaam Africans. Unajua mimi kuna muda mwingine ukiniambia mdengereko utakuwa umeniweka katika wakati sawa sawa. Mdengereko, kuna samaki mmoja anaitwa kambale au ndobe kwa jina maarufu. Kuna muda wa mdengereko anafahamu kipindi cha masika kuna kitu kinaitwa buhe. Buhe wale kambale wanaongozana zaidi ya 1000 wale. Kama njia vimsululu wanafatana. Sasa shida yao moja tu, usianze kumpiga yule wa mbele. Mwache wa mbele wafanyeje yule apite. Wa kwanza yule akishapita anza kuua, wa pili wote watakuja hapo hapo, utawaulia hapo hapo.
Vitu ambavyo Yanga ndivyo alivyo.
Kwa Yanga sawa sawa na kipindi cha buhe. Watu ambao hawana misimamo wao kazi yao kupita njia
Moja.
kule mbugani, unasema nde wanyama fulani wanaitwa nyumbu.
Ndio ni sifa yao.
Kwa hiyo mimi naamini namna ambavyo ninavyoangalia watani hawa wana takriban miaka 10 mbele ndio wanaweza kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na niliwahi kusema na nitasema, mpira umetenda haki Afrika.
Bila
Umetenda haki Afrika. Mpira usingetenda haki, Yanga anakwenda robo finali ya klabu bingwa alafu Simba anabaki nyumbani. Hii mpira klabu bingwa.
Yaani hivi leo
Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka akae kwenye kiti anamwangalia Dube anacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mpira usingetendewa haki. Mpira umekwenda umetenda haki.
Haki bin Salia imetenda.
Yes. Mimi ni mpenzi sana wa Msondongoma muziki. Namkumbuka sana marehemu Moshi William na kibao chake cha ajali. Anasema baba ndiyo nguzo ya nyumba kwenye familia.
Ndio.
Baba akiumba na familia inafanyaje? Inateteleka kwenye familia. Watanzania wenye akili tuiombee sana Simba kwenye football. Simba ikiumba kwenye football kwenye nchi, upande wa vilabu hakuna kitakachosimama. Hakuna.
Sasa.
Kwa hiyo lazima tusimame dua na sala tuiombee Simba Sports iweze kufanya vizuri.
Mikoi,
Naamini, sina shaka kwa mipango ambayo naiona iko mbele, Simba mwakani anakwenda kufanya vizuri zaidi kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Mikoi, tuzungumze hili na nifunge kurasa kwa hapo tu. Issue ya transformation hapa. Wanasimba mmepokea katiba mpya, lakini inaonekana kwamba sasa mashabiki, wanachama, kilio ambacho mlichukua mkikililia sasa dhahiri shahiri kinakwenda kufanyika ndani ya Simba Sports Club kupitia katiba mpya ambayo imetoka hapo juzi.
Ni jambo ambalo limetufurahisha sana wana Simba. Lakini pia tuchukue nafasi hii tumpongeze sana au tuwapongeze sana Wizara Sanaa, Habari na Michezo, Mheshimiwa Makonda. Kiukweli ni historia ndefu ambayo imedumu katika Simba takriban miaka 8 mpaka 9. Leo imekwenda imekamilika. Tunachokiamini wana Simba, mwanga wa kuiona Simba na kwenda kufanya mabadiliko makubwa umetimia. Tutakwenda kufanya mabadiliko kwenye pitch na tutafanya mabadiliko nje ya pitch. Jana wakati nipo namsikiliza msajili wa vyama vya michezo, msajili wa katiba wa baraza la michezo BMT, kuna kipande amesema mchakato wa Simba unakwenda kukamilika, na unapokwenda kukamilika basi Simba ndio itakuwa na vioo kwa vilabu vingine, ili wao watajifunza kwa Simba waweze kufanikiwa kwa urahisi zaidi.
Maana yake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna klabu ambayo yenye mchakato wa mabadiliko zaidi ya nini? Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Mikoi, lakini kwa kumalizia tu kwenye hili hapa, sio kwa ubaya.
Nimeshatoa shukrani kwa waandishi wa habari. Beka, unataka nini?
Kuna lile neno ambalo kwenye hiyo hiyo katiba sio mwekezaji bali ni mwezeshaji.
No, so umezungumzia uwekezaji, sio mwezeshaji, wakasoma vizuri
Walisema Mohamed Dewji kwa vitu alivyokuwa akivifanya ilikuwa ni kama mwezeshaji.
sheria. Wakati tunakwenda kwenye mabadiliko 2012 13 tulisainiana, kuna kitu kinaitwa memorandum understanding. Ndani ya memorandum understanding tulikubaliana na Mohamed, maana yake fununu dalili zilionekana kwamba yeye ndio anakuja kufanya uwekezaji kwenye nini? Kwenye Simba. Kwa hiyo tulipokwenda kusainiana memorandum understanding, kuna vipengele tulikubaliana kuvitimiza kabla ya mabadiliko yenyewe wa 100% kwenda kufanyaje? Na ndio maana ukaona kwa Mohamed alichelewa kwenda kutengeneza viwanja Bunju. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Shukrani sana.